ili uivunje kila iliyo kazi ya shetani kwenye maisha ya mwanadamu. Kifo chako msalabani ilikuwa ni kwa ajili ya kuvunja kila kazi ya shetani kwenye maisha ya mwanadamu. Katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu, kila aliyekuja kwenye viwanja hivi na yule anayesikia sauti akiwa mbali, mahali popote anaposikia sauti, ninachotangaza kwenye madhabahu hii, ninachotangaza jioni ya leo ni kwamba kila kazi ya shetani kwenye maisha yake ikavunjike. Kila kazi ya shetani kwenye maisha ya huyo mama ikavunjike. Kila kazi ya shetani kwenye maisha ya huyo baba ikavunjike. Kila kazi ya shetani kwenye maisha ya watoto ikavunjike, kwenye maisha ya vijana na mabinti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ni jioni ambayo e Bwana tunanyamazisha kimya kila kilicho cha shetani kinachopita kwa siri kwenye viwanja hivi, kinachopita kwa siri kwenye mioyo ya watu. Katika damu ya Yesu ninatangaza sasa hii mioyo iwe tayari kupokea neno lako, itinduliwe kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ifanyike udongo mzuri, mahali ambapo mbegu ikipandwa itaota, itazaa matunda kwa jina la Yesu. Kila ndege wanaoiba mbegu ya neno la Bwana ninakukemea kwenye viwanja hivi. Toka, achia huyo mama, toka, achia huyo baba, toka, achia huyo watoto, toka, achia huyo vijana, toka kwenye anga, toka kwenye ardhi, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tunamleta kwako mtumishi wako, e Bwana, nguvu zako ziwe juu yake tena, na uwezo wake uwe juu yake tena, uwezo wako upate kumsaidia kusema yale yaliyoweka ndani yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa sababu kila aliyeko hapa na yule anayesikia sauti hatatoka bure. Hayatakuwa bure haya maneno yako, hayatakuwa bure haya maneno yako, yatasababisha ulichokusudia kisababishwe kwenye maisha yetu, kwa utukufu ulio katika jina la Yesu. Na mkutano tuseme amen.
Bwana asifiwe. Nimesema Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Nyandekwa nimesema tena Bwana Yesu asifiwe. Watoto naomba tusiondoke, tutawaruhusu muda si mrefu mwende kwenye darasa lenu, msiondoke. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haya watoto pale mlipo, naomba mfunike macho tuombe kwa ajili yenu kabla ya kuwaruhusu kwenda kwenye darasa lenu. Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa sababu umesema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Na mbele zako wako watoto hawa, tunawaombea na kuwaweka mikononi mwako. Wanapokwenda kwenye darasa lao, Mungu, ninaomba nguvu zako zipate kuwafunika, ili kwenye lile darasa wapandiwe maarifa ya kiroho ambayo hawataiacha, kama Biblia inavyosema, mlee kijana katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Na mimi ninaomba nguvu zako zikamfunike kila mtoto wa kike kwa wa kiume anapokwenda kwenye darasa la siku hii ya leo, apandiwe maarifa ndani yake itakayompa kumjua Yesu aliye hai maisha yake yote. Asante kwa uaminifu wako. Nguvu zako zikae pamoja na walimu, zikae na ratiba zao zote, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Amen. Watoto wazuri, mnaweza mkaelekea sasa kwenye darasa lenu kwa utaratibu ili tuweze kuendelea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani, leo ni siku ya pili, usipitwe, utashuhudia zimeisha, alafu huna kitu. Alafu mwambie usitamani kuondoka bure. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi walikuwepo jana? Hebu nione wangapi walikuwepo jana. Amen. Wangapi jana hawakuwepo, leo wamekuja? Amen. Naona mikono mingi. Bwana akubariki sana. Kesho wakaribishe na wengine. Ikifika kesho waambie imebaki moja tu. Bwana asifiwe. Kwa unapoenda kumshuhudia kwamba nenda kwenye mkutano, mwambie imebaki moja tu. Hebu sema moja tu. Unamkumbuka Samsoni eh? Alimwambia Mungu imebaki mara moja tu. Katika hii moja nataka nikuone. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu, tunakushukuru kwa maombi yote yaliyoombwa katika madhabahu hii na katika viwanja hivi. Ni saa nyingine tena utufunulie fikra zetu tupate kuelewa na maandiko. Maana wewe ni Mungu uliye hai.
Ni wewe yule jana na leo na hata milele. Jana imepita, tunaomba upako wa leo na nguvu za leo. Zungumza kwa lugha nyepesi na moyo wa kila mmoja kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Biblia inasema makutano makubwa, makutano makubwa wapo katika bonde la kukata maneno, kwa maana siku ya Bwana hii karibu katika bonde la kukata maneno. Nami ninakata kila hila za yule adui na kazi za giza zilizo kinyume na neno lako, kwa jina la Yesu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Bwana asifiwe. Neno ambalo Mungu amenipa kusema na wewe leo, nimelipa kichwa kinachosema Yesu Kristo ndiye mlango wa wokovu. Yesu Kristo ndiye mlango wa wokovu. Hebu mguse jirani, mwambie jirani, Yesu Kristo ndiye mlango wa wokovu. Na jana nilisema na wewe mlango uko wazi. Bwana asifiwe. Nilisema na wewe mlango uko wazi wa kuingia mbinguni. Na Biblia inasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tuliona hizo habari jana. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tunataka tuone Yesu Kristo ndiye mlango wa wokovu. Kabla ya kukuletea habari hii, ningependa tunaposema habari ya wokovu uelewe maana yake ni nini. Biblia inasema sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Wokovu ni nini? Wokovu ni ukombozi ambao Mungu ametuletea, uliotutoa kutoka kwenye dhambi na kutuingiza kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ninaposema habari ya wokovu, ninamaanisha uhamisho kutoka kwenye dhambi. Wokovu umetutoa kwenye dhambi pamoja na hukumu ya dhambi au madhara ya dhambi. Biblia ninayosoma kwenye Warumi 6:23 inaniambia mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele ulio katika Kristo Yesu. Kwa dhambi ina mshahara. Mshahara wa dhambi ni mauti, mshahara wa dhambi ni magonjwa, mshahara wa dhambi ni mateso, mshahara wa dhambi ni utumwa. Dhambi ina mateso, dhambi ina utumwa, dhambi ina uovu wa kila aina. Lakini Bwana Yesu alikuja ili atutoe kutoka kwenye dhambi pamoja na madhara yake. Ndiyo maana nikisoma Biblia yangu Warumi sura ya 8 na ule mstari wa kwanza inaniambia hakuna hukumu ya haki juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu kwa kusulubishwa kwake msalabani wametolewa kwenye utumwa wa dhambi, wametolewa kwenye penalti ya dhambi, hawadaiwi kitu. Kwa hiyo tunapopokea wokovu, maana yake tumeokolewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe tena. Lakini Biblia ninayosoma pia inanieleza wokovu ni hali ya kutoka katika vifungo, kutoka katika mateso, kutoka katika utumwa. Biblia inasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika mwana wa pendo lako. Hebu mguse jirani, mwambie jirani, nimehamishwa eti au hujui? Maana inawezekana hajui. Biblia inasema tukipata wokovu tunahamishwa, tunatolewa kwenye ufalme wa giza, tunaingizwa kwenye ufalme wa mwana wa Mungu. Ni maombi yangu kwa jina la Yesu Kristo, usimalize Nyandekwa haujahamishwa bado. Ni lazima uhamishwe kwa jina la Yesu aliye hai. Biblia ninayosoma inaniambia wokovu ni kupokea uzima wa milele. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo kama wokovu haupo, uzima wa milele haupo. Sasa mlango wa kupata wokovu ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Fungua Biblia yako sasa. Kitabu cha Yohana, Yohana sura ile ya 10. Yohana sura ile ya 10 na mstari wa 9. Yohana sura ile ya 10 na mstari wa 9. Yohana sura ile ya 10 na mstari wa 9. Neno la Mungu linasema hivi: mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, Ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Bwana asifiwe. Hebu sema, mimi ndimi mlango. Huyu ni Yesu. Haya maneno, unajua ukisoma Biblia kuna maneno yaliyoandikwa kumuhusu Yesu na kuna maneno aliyoyatamka Yesu mwenyewe. Hili neno halikuandikwa kuhusu Yesu, ametamka Yesu mwenyewe. Mimi ndimi mlango. Kwa maana nyingine, Yesu anajitambulisha ya kwamba yeye ndiye njia pekee ya kupata wokovu. Yeye ndiye njia pekee ya kumwona Mungu. Hakuna namna ambavyo unaweza ukapata wokovu ila kupita kwenye mlango. Anasema mimi ndimi mlango. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba unajua kuna milango ya aina nyingi, na unaweza ukajenga nyumba ukaweka milango mitano, sita, miwili, mmoja, na kila mlango ukauwekea kitasa chake, wengine ukaweka makufuli kadhaa. Na kama umeweka milango mitano alafu una funguo tano, usifikiri kwamba ni kila ufunguo unafungua kila mlango ulionao. Kufuli sahihi itahitaji ufunguo sahihi ili kuifungua. Kitasa sahihi itahitaji ufunguo sahihi ili kufungua. Unataka kwenda kwa Mungu, ufunguo sahihi ni Yesu. Unataka kwenda sahihi kwa Mungu, mlango sahihi ni Yesu. Hakuna milango mingine ambayo inaweza ikakupa wokovu, ni mlango unaoitwa Yesu. Ndio maana anasema mimi ndimi mlango. Maana yake usitafute miungu mingine ukifikiri itakupa wokovu. Waganga hawawezi kukupa wokovu, washirikina hawawezi kukupa wokovu, watu hawawezi kukupa wokovu. Mlango wa wokovu ni mmoja tu, ni Yesu Kristo asemaye mimi ndimi mlango. Mingine yote inaweza ikawa ni milango feki, lakini mlango halisi ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mguse tena jirani, mwambie jirani, Yesu ndiye mlango. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe tena. Anasema mimi ndimi mlango, hakuna mlango mwingine. Mimi ndimi mlango sahihi, usijaribu kutafuta milango mingine. Jambo la pili tunaloliona kwenye maandiko haya ni kwamba wokovu unahitaji uingie ndani ya mlango ambao ni Yesu Kristo. Labda nieleze kidogo hivi. Kuona mlango si shida. Shida ni kuingia kwenye mlango. Kuna watu wengi sana wanaona mlango hawaingii. Sababu mbili, ama hawahitaji kuingia au wanaona hauna sababu ya kuingia. Kwa kuona mlango ni kitu kimoja, kuingia ndani ya mlango ni kitu kingine. Yesu anaposema mimi ni mlango, haina maana ya kwamba muishie kunitazama mimi ni mlango, maanake ingieni kupitia mimi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukaenda stendi, una mpango wa kusafiri, ukafika pale stendi ukakutana na gari iliyoandikwa eneo unaloenda, alafu ukawapigia simu watu ukaambia, se nimeshafika stendi, nimeshafika stendi na ninaona mlango wa gari ndo ule pale, ndo ule pale. Ila uwe na uhakika usipopanda lile gari kwa ule mlango usafiri. Kwa utaishia kusema niko stendi, nimeona mlango wa gari lakini gari imeniacha. Oh, ukiona mlango wa Yesu usiuache, maana Yesu anataka uingie ndani ya huo mlango. Safari ikianza na wewe upo ndani, yakitokea na wewe upo ndani. Na mimi ninakuombea kwa jina la Yesu, usiishie kuona mlango, ingia ndani ya mlango. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya tena. Na kuna milango mingine unajua haifai, ukigundua haifai unafungua, unatoka, unapanda inayofaa. Siku moja nilikuwa nasafiri natoka Kilimanjaro naenda Dar es Salaam. Sasa gari nimepandia pale Moshi mjini, kulikuwa na ndugu mmoja anatoka Moshi mjini anaenda Mwanza. Alafu wote tumekata tiketi ya gari moja. Manake gari hiyo hiyo ina ruti ya kwenda Mwanza na ina ruti ya kwenda Dar es Salaam. Alafu tukapanda wote. Sasa huyu ndugu yeye hakuwa amekagua vizuri gari yake. Kwa hiyo akakuta amepakia gari inayoenda Dar es Salaam badala ya gari inayoenda Mwanza. Alafu gari ikaanza safari. Wakati imeanza safari, anatoka anagundua uelekeo wa gari imekamata njia ya kwenda Dar es Salaam. Maana alitegemea kutoka Moshi mjini inakuja Arusha, hiyo inakatiza, inatafuta uelekeo wa Mwanza. Anaona imekamata njia ya Dar es Salaam. Akaanza kusema, jamani, hii gari niliyopanda sio sahihi. Sasa unajua yule ndugu alichanganyikiwa kwa kiwango ambacho Moshi tumetoka upande huu, alafu Dar es Salaam tunaenda upande huu. Yeye yuko kwenye zile korido za gari, anajaribu kuzunguka akisema safari yangu ni huku, ni huku, lakini gari inaenda Dar es Salaam. Safari yangu ni huku, ni huku, lakini gari inaenda Dar es Salaam. Oh, aliendelea na kuhangaika. Kilichokuwa akimsaidia ni kwamba tayari ameshapanda gari bovu. Hata kama amekumbuka njia ni sahihi, bado ataelekea kwenye uelekeo wa safari, lakini gari haiendi Mwanza, inaenda Dar es Salaam. Kubadilisha uelekeo kwenye korido za gari hakumsaidii, kwa sababu alishapanda usafiri mbovu. Watu walipoona anahangaika, kondakta amsikilizi, akaanza kuwapigia kelele watu kule ndani. Ikabidi wamwambie dereva, hey, huyu mtu amepotea bwana. Wakasimamisha gari pale, akashuka akapanda gari ya kumrudisha Moshi mjini ili apate gari ya kwenda Mwanza. Lakini alianza kutupigia kelele kwa sababu amepanda usafiri usio sahihi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na watu wengi sana wako duniani wamepanda usafiri ambao sio sahihi. Wengine wamepanda wakifikiri duniani ndio mahali pa kudumu. Wanafikiri kwamba hapa ndo wamefika. Baadaye wanakuja kugundua hapa hawajafika. Neno linalokuja kwako ni hili: mlango wa kuingia kwenye usafiri sahihi ni Yesu Kristo. Usitupigie kelele kama umepotea. Shuka kwenye usafiri mbovu, panda usafiri wenyewe ambao ni Yesu Kristo. Mguse tena, mwambie jirani, usinipigie kelele, badilisha usafiri kama umekosea. Maana tunavyoongea hapa kuna wengine tayari wameshapanda mairizi, kuna wengine tayari wameshapanda imani za miungu mingine. Wakilala wanalalaga wanavyojua, usiku hawapati usingizi. Kwa nini? Wamepanda usafiri ambao sio sahihi, na hawajuagi ule usafiri unawapelekaga mahali ambako hawajui. Lakini kuna Bwana ambaye Yesu akikaa ndani, malango utakayoyaona ni malango ya mbinguni, sio malango ya hapa duniani. Na mimi ninakuombea kwa jina la Yesu, shuka kwenye usafiri ulio nao, sema inatosha, usafiri wangu ni Yesu na mlango ni Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe tena. Jambo la tatu tunaloliona, Yesu anaposema mimi ni mlango, mimi ni mlango, mtu akiingia kwangu, anapozungumza mimi ni mlango, maana yake usalama wetu uko ndani ya Kristo Yesu. Hebu mguse, mwambie jirani, usalama wako uko ndani ya Kristo Yesu. Naweza kupa mfano mmoja. Unakumbuka wanafunzi wa Yesu walikuwa wamepanda mashua. Yesu akamwambia tuvuke ng'ambo ya bahari. Biblia inasema wakavuka. Wakati wakiwa wanavuka, tufani ikaja juu ya bahari, upepo, mawimbi. Biblia inasema Yesu alikuwa amelala ndani ya sherti, na walipoona wako katika hatari na kuhangaika, wanaangamia, wakapiga kelele, wakaenda wakamwamsha, wakamwambia Bwana utuokoe, tunaangamia. Yesu akasimama, akakemea upepo na bahari, navyo vikawatii. Asante Yesu kwamba walikuwa wamepanda mashua ambayo Yesu yumo ndani. Fikiria Yesu asingekuwepo siku ile, walikuwa wamekufa wote. Unajua ule mfano uliwekwa kwa ajili gani? Ili ukwambie kwamba Yesu akipanda ndani ya moyo wako uko salama. Hata kama shetani akikuletea upepo, hautakuangusha, dhoruba haitakuangusha, tufani haitakuangusha. Kwa nini? Kwa sababu Yesu yumo ndani ya moyo wako. Wewe uko salama. Vitakuja kweli vitu ambavyo vinaweza vikatingisha maisha yako, lakini mlango wako ukiwa Yesu na yumo kule ndani, uko salama kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie tena jirani, Yesu ndiye mlango. Yesu ndiye mlango wa wokovu. Yesu ndiye mlango wa wokovu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne tunaloliona kwenye maandiko haya ni hili. Jambo la nne tunaloliona ni hili. Uhuru wa kweli upo ndani ya Yesu Kristo. Uhuru wa kweli uko ndani ya Yesu Kristo. Anasema hivi, mtu akiingia kwangu ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Maana ya lile neno ni kwamba watu walipokuwa kwenye dhambi, dhambi iliwafanya kuwa watumwa. Kwa walikuwa hawana uhuru wa kuingia wala uhuru wa kutoka. Unapokuja ndani ya Yesu Kristo, kuna kitu unachopewa kinaitwa uhuru. Ndiyo maana nikisoma Biblia yangu Yohana 8:36 inasema, mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Maana yake kuna uhuru unaoingia ndani ya moyo wako. Yesu Kristo anapoingia ndani ya moyo wako, ukaingia ndani ya huo mlango kwa kumwamini, unapata uhuru ambao dunia ilikunyima, watu walikunyima. Uhuru ni uhuru wa namna gani? Uhuru ambao wakati mwingine hofu haitawali maisha yako. Uhuru ambao wakati mwingine dhambi haitawali maisha yako. Uhuru ambao wakati mwingine uovu hautawali maisha yako. Unapata uhuru. Kwa nini? Kwa sababu mwana amekuweka huru. Kwa hiyo uko mbali na ule ufungwa na utumwa wa dhambi. Wewe ni mtu huru. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Baba mmoja aliaibishwa na mtoto wake. Mtoto wake alimwaibisha sana. Mzee akamwambia, sasa wewe nitakufunga mpaka uozee jela. Yaani kule utatoka mimi nikipenda. Kwa hiyo mzee akaenda akafungua mashtaka akamfunga yule kijana. Kijana akakaa jela kwa muda mrefu sana. Huku nyumbani baba pamoja na kwamba amemfunga mwanae anasononeka. Ni kweli, lakini namwadhibu. Kwa nini aniudhi namna hii? Kwa nini anivunjie heshima yangu namna hii? Ninamwadhibu. Yule mtoto akaendelea kukaa jela kwa muda mrefu. Baadaye mzee ule ubaba ukamwingia. Asema ngoja nimtangazie msamaha. Akatuma barua kwenda kule kwa wakuu wa gereza. Ambia, bwana, huyo kijana nimeshamsamehe. Kwa nafikiri kesho mnaweza mkamruhusu akatoka. Yule jamaa akapelekewa barua kule gerezani. Akaambiwa, bwana, baba yako amekusamehe ila amesema kesho utatoka. Yule ndugu hakuamini. Wakaja ndugu zake kumletea chakula kule gerezani. Akawauliza, hivi ni kweli kabisa hii barua walioniandikia kwamba baba amenisamehe ni kweli? Ndugu zake wakamwambia ni kweli, maana baba amekuwa akikutajataja sana nyumbani. Sasa bado sijaamini. Sasa nataka kitu kimoja. Mkirudisha hivi vyombo vya chakula, mwambieni baba jambo moja. Kesho nitatoka kama alivyosema. Na wakati ninarudi nyumbani, nitarudi kwa usafiri wa treni. Pale kwenye nyuma ya nyumba yetu kuna mwembe mmoja mkubwa. Ninachoomba afunge kitambaa cheupe pale juu ya ule mwembe. Mimi nikiona kile kitambaa cheupe juu ya mwembe nitajua baba amenisamehe. La nisipokiona nitaendelea na safari nikatafute maisha mengine. Basi siku zikaenda zikaenda, ikafika kesho. Jamaa akachukua tiketi yake ya treni, kapanda treni, kaanza safari. Huku amegeuka, macho yamekaza upande wa nyumbani. Treni inaendelea kukimbia, macho yamekaza upande wa nyumbani. Baadaye anapokaribia na kijiji kinachokaribia na nyumbani, akapiga jicho kwenye ule mwembe, akaona kitambaa cheupe kinapepea juu ya ule mwembe. Akajua ile ishara niliyowaambia wamwambie baba afunge kitambaa cheupe, ni kweli baba amenisamehe. Kwa hiyo akashuka, akamwambia jamani, nashuka kituo kinachofuata. Akashuka, akarudi nyumbani kwa furaha. Baba yake akampokea kwa furaha. Akamwambia, baba, nilipoona kitambaa cheupe kinapepea nilikuwa ninajua ya kuwa umenisamehe. Akamwambia, na mimi nimekusamehe mwanangu, usirudie tena yale uliyoyafanya, mimi ninakupokea kama baba. Akampokea kama baba. Maana yake ni kwamba alitengenezewa mazingira ya kujua ule wokovu alioupata ni halisi, kwa sababu alitangaziwa msamaha, lakini hakuwa na uhakika mpaka alipoona ishara inayopepea juu ya mti ndio Hala, kumbe ule wokovu ni halisi. Ninasema na wewe kitu cha namna gani? Kitu ninachoongea hapa ni habari ya kile Yesu alichokifanya pale msalabani. Mimi na wewe tulikuwa tumemtenda Mungu dhambi, na kwa sababu tulimtenda Mungu dhambi, Mungu alikasirika akatutupa huko na huko. Dunia ikatutesa na dhambi na uovu na makosa ya kila aina, lakini bado Mungu aliumia ya namna ambavyo tunaendelea, aliendelea kuumia. Baadaye Mungu akaachilia msamaha, na alipoachilia ule msamaha akaja akasema, mwanangu, nimekusamehe. Ndio maana Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Alipoupenda ulimwengu alifanyeje? Alitundika Yesu msalabani, alitundika kitambaa cheupe juu ya mti, ili kila mtu anayekiangalia ajue Baba amemsamehe. Ndio maana msalaba huko, tukiangalia msalaba tunajua Yesu ametusamehe. Tukiangalia msalaba tunajua Mungu ametusamehe. Hata kama tulikuwa waovu, tukimgeukia Yesu ni ishara ya kwamba Mungu ametusamehe. Hatukai tena kwa utumwa, maana tunajua Baba anayetupenda ametusamehe. Tukiangalia mlango ni Yesu, tunajua Baba alikuwa ametuacha kwa sababu ya dhambi, lakini leo tumemkaribia Baba kwa sababu Yesu amefanya njia. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe tena. Hebu kama unanielewa, punga mkono wako namna hii, alafu weka makofi mengi kwa Bwana Yesu Kristo aliye hai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe tena. Biblia inasema tumewekwa huru. Yule ndugu akajua niko huru kwa sababu nimeona ishara. Na mimi nikimwona Yesu msalabani ninajua niko huru. Na we mtu wa Nyandekwa, ukiona habari za Yesu na msalaba wake unajua uko huru. Oh, kama uko huru, shetani asikutese tena. Usikae tena kwenye hofu, usikae tena kwenye utumwa. Uhuru wetu tumeupata katika msalaba. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona, anasema mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi atapata malisho. Hebu sema atapata malisho. Unajua tuna watu wengi sana kwenye nyumba ya Mungu wanasoma Biblia hawaielewi. Kwa nini? Kwa sababu mwingine anafikiri tu akikutana na Biblia anaisoma kama kitabu cha historia. Malisho ya kwenye Biblia yanapatikana kwa sababu Yesu yumo ndani ya moyo wako. Bila kumpata Yesu, Biblia ni hadithi kama hadithi nyingine. Kwa anaposema ukiingia ndani ya Kristo Yesu utapata malisho, maana yake wokovu. Ukiingia ndani ya maisha yetu utapewa macho ya kuona yale yaliyoandikwa, na ukishapewa hayo macho utaujua upendo wa Mungu, utajua thamani ya Mungu, utajua ukubwa wake, utajua ukaribu wake. Lazima utajua hiyo thamani. Yeye anayeingia ndani ya Kristo atapata malisho. Na mimi ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, usibaki kama ulivyo. Unapookoka na kumjua Yesu, upate malisho ya kiroho yatakayotunza hali yako ya kiroho na ya kimwili pia, kwa jina la Yesu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Jambo lingine tunaloliona ni kwamba anasema mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Anachomaanisha hapa pia ni kwamba kwa njia ya Yesu Kristo mimi na wewe tumemkaribia Mungu, kwa sababu tulikuwa mbali na Mungu. Biblia inaeleza vizuri kwenye kitabu cha Mwanzo namna ambavyo Mungu aliingia kwenye bustani ya Eden wakati Adamu ametenda dhambi, akamuuliza Adamu, uko wapi? Maana yake walikuwa wametengana na Mungu. Alafu Biblia inaeleza ya kuwa Adamu wa pili ni Yesu Kristo. Maana yake Yesu Kristo alipokuja, alikuja kurejesha mahusiano yetu na Mungu. Kwa hiyo tukikaa ndani ya Kristo Yesu ndio mahali ambapo tunaweza tukamjua Mungu ni nani kwenye maisha yetu. Mtoto mmoja siku moja akaona ndege inapita mbali kule juu kule, akamwambia baba yake, baba, angalia ile ndege ilivyo ndogo kule angani, kadogo sana, sijui hata kama mimi naweza nikaenea. Baba yake akajua huyu hajui nini maana ya ndege huyu. Akachukua gari akampakiza, akamwambia twende. Akaikimbiza gari mpaka airport. Wakasubiri wakati ile ndege inashuka. Ile ndege ilipokuwa inashuka, yule baba akamwambia, mwanangu, unaiona hiyo ndege hapo? Akasema, hii baba, hii ni kubwa kuliko ile niliyoiona kule angani. Akamwambia, ile uliyoiona angani ndio hii hapa. Alafu akamalizia kukwambia, mwanangu, siku zote ndege ikiwa mbali inaonekana ndogo, ikiwa karibu na wewe inaonekana kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani ambacho nataka niseme na wewe? Kristo akiwa mbali na moyo wako, na Mungu anakuwa mbali. Kristo akiwa karibu na moyo wako, Mungu anakuwa mkubwa. Kwa hiyo ukitaka uone ukuu wa Mungu kwenye maisha yako, ni lazima mlango ambao ni Yesu uwe mkubwa kwenye maisha yako, kwa sababu ghafla utamuona Mungu yuko karibu na wewe. Kwenye kila jambo yuko karibu na wewe, kwenye maombi yako yuko karibu na wewe, kwenye mahitaji yako yuko karibu na wewe. Kila wakati unamuita, unamwambia Bwana, ni wewe uliyesema kwenye Yeremia 23:23, mimi ni Mungu niliye karibu na wewe, si Mungu niliye mbali. Kwa njia ya wokovu na kwa njia ya Yesu Kristo, Mungu ametukaribia, amekuja karibu na sisi. Bwana asifiwe. Hebu dondoshea ameni hapo kama umeelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe tena. Jina la Bwana libarikiwe tena. Jambo lingine ambalo tunaliona katika maandiko haya ni kwamba ndani ya Kristo Yesu tunapata ulinzi kutoka kwenye kazi za giza na uongo wa kila aina. Ukisoma ile Yohana 9:10-9 anasema mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwangu ataingia na kutoka naye atapata malisho. Alafu ule mstari wa 10 anamaliza kusema hivi, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kutupa. Mimi nalikuja ili wawe na uzima wa milele kisha wawe nao tele. Tafsiri nyingine ni kwamba shetani anaweza akawaibia, lakini mimi nikiingia ndani nitarudisha na kuwapa uzima vilivyoibiwa. Shetani anaweza akaiba afya yako, Yesu akiingia ndani anakurudishia afya. Shetani anaweza akaiba uchumi wako, Yesu akiingia ndani anakurudishia afya, anakurudishia uchumi. Shetani anaweza akaiba kizazi chako, Yesu akiingia ndani anakurudishia hicho kizazi. Nakumbuka mwaka juzi tulikuwa na baadhi ya watumishi hawa pale kwenye mission ile ya Kolandoto pale Shinyanga, kwenye mkutano wa injili kama huu. Sasa wakati tuko pale kwenye mkutano, tukawaambia watu waandike mahitaji yao walete. Na hii naomba kesho tutafanya. Unahitaji lolote unalotaka kumwambia Mungu kabla hatujamaliza mkutano Jumapili. Kesho tutakuwa na muda hapa wa chombo, utaleta mahitaji yako ulioandika katika karatasi, tutayaombea. Mambo ambayo unataka Mungu akufanyie baada ya mkutano huu. Kwa tukaleta pale, tukaitisha watu wakaandika karatasi zao pale wakaleta. Mama mmoja alikuwa kwenye wodi ya wazazi pale kwenye hospitali ya Mission. Amesubiri muda wa kujifungua, ameshapitiliza miezi miwili. Na kila kipimo anaambiwa, bwana, tunasubiri wiki ijayo tutakuingiza kwenye operation kama itakuwa imeshindikana. Yule mama akatusikia, akaandika kabisa kwenye message yake pale kwamba mimi siwezi kuja, lakini nimetamani kujumuika sana na ninyi, lakini naomba lile neno linalohubiriwa uwanjani na yule Kristo anayetangazwa anifanyie wepesi nijifungue salama pasipo operation. Pamoja na kwamba wananiambia imepita miezi miwili, mimi ninajua kuna Mungu ambaye hajawahi kupitwa na nyakati na majira, na hata kama ilikuwa imepita anirudishie nyuma ili ziendane na muda ninayohitaji kujifungua. Tukaombea yale mahitaji. Tumefunga mkutano Jumapili, tumeshapanda magari, tuko njiani, tunaona simu message, simu zinaingia. Baadaye napokea ile simu, ni yule mama anapiga sema, mtumishi wa Mungu, usiku ule ule wa maombi nimejifungua salama bila operation yoyote. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Bwana akiwa mlango anafungua na milango mingine pia. Ni maombi yangu afungue na milango yako kwa jina la Yesu aliye hai. Uliona kuna vitu vimepita muda, Bwana arejeshe na muda wako. Maana kama mwivi alikuja akaiba, akachinja, akatupa, leo hii tunatangaza Nyandekwa. Shetani alivyoiba kwenye maisha yako vinarudishwa kwa jina la Yesu. Wachawi wameiba, imetosha, vinarudi kwa jina la Yesu. Maisha yako yakikaa ndani ya Kristo, vilivyoibiwa vinarudishwa. Ndio maana anasema wakiingia ndani yangu atakuwa na uzima wa milele. Bwana asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe tena. Jina la Bwana libarikiwe tena. Mguse mwenzako, mwambie jirani, Yesu ndiye mlango, mlango wa wokovu. Yesu ndiye mlango, mlango wa wokovu. Bwana asifiwe tena. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Yes. Yes. Tazama Mungu aonesha pendo kuu namna gani na kiasi hiki, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo ilivyo. Sijui ni milango mingapi ambayo shetani amekufungia, lakini nataka nikuhakikishie ni halisi kabisa. Shetani huwa anafunga malango. Mtume Paulo anasema, nimefunguliwa mlango mkubwa na wa kufaa, lakini ni wengi wanipingao. Neno la Bwana linatuambia mimi ndimi mlango. Wengine wameishia kusikia Yesu ni mlango, wamebaki kuufurahia mlango, hawataki kuingia kwenye mlango. Pendwa mtu wa Mungu, ninakualika sasa kumuingia kwenye mlango. Yaani umesikia tu habari za Yesu, usiishie kuzisikia. Aingie ndani ya moyo wako, afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo inatosha. Hilo jambo likishatokea, mbinguni wanajua na duniani wanajua. Mungu anaweka ulinzi kwenye maisha yako kwa namna ambayo uharibifu wa aina yoyote hautayajua maisha yako. Na mimi ninatangaza kwa jina la Yesu, madamu umeamua kuingia kwenye mlango ambao ni Kristo, utamuona Mungu kwa namna ya ajabu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ni siku nyingine tena, wewe ndiwe mlango. Kuna milango mingi, ila kwako ni wa pekee. Siku hii ya leo ninaomba nafasi na wepesi ndani ya moyo wangu, ili kwa nguvu zako niingie kwenye mlango huu ambao ni wewe, kwa jina la Yesu aliye hai, amen. Kabla ya waimbaji kutupa wimbo nao ambao Mungu anawaongoza hapo, nataka niulize swali hili muhimu. Hili ni swali muhimu sana. Ni swali ambalo haijalishi umebatizwa kiasi gani, ila kama Yesu hayumo ndani ya moyo wako na hujaingia kwenye huo mlango bado, haijalishi umeokoka na umerudi nyuma kiasi gani na ukatumikia miungu mingine kiasi gani, mlango wa Yesu bado utakupokea. Haijalishi una dhambi kiasi gani, Yesu bado atakufungulia mlango uingie. Umekuja kwenye mkutano unasema, kwa kweli nimesikia neno la Mungu, nataka niingie kwenye mlango ambao ni Yesu. Nataka niokoke, niingize maisha yangu kwake. Nyosha mkono wako juu tuweze kuomba pamoja. Nyosha mkono wako juu tuweze kuomba pamoja. Asante. Umekuja kwenye mkutano huu unasema, nataka niingie kwenye huu mlango, nataka nimpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Niingie kwenye mlango unaonipa uzima wa milele, mlango unaoniponya kwenye magonjwa na ila za adui. Weka mkono wako juu kwa ujasiri kabisa. Yesu anasema, atakayenionea haya mbele za watu nitamwonea haya mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Yeye atakayenikiri mbele za watu nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Asante, asante, asante. Wewe uliyenyoosha mkono, naomba usogee, upite hapa mbele tuombe pamoja. Sogea tu. Praise, tulia kwanza. Sogea tu, sogea tu. Wewe ambaye umenyoosha mkono, naona wengi wengi. Sogea tu, sogea tu. Njoo, njoo kwa Bwana. Njoo kwa Bwana, njoo kwa Bwana. Usione shida. Jirani uliyekaa naye amepanda usafiri mwingine tofauti na wewe. Sasa kama unamuonea shida, wewe sijui umepanda usafiri gani. Lakini ninakuita hapa upande usafiri ambao ni Yesu Kristo. Upande usafiri unaokwenda mbinguni. Upande usafiri unaookoa maisha yako. Sogea tu. Sogea tu, sogea tu. Yes, njoo, njoo. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Yes, yes. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Sogea tu. Sogea tu. Sogea tu. Naomba mhudumu mmoja aniitie kakatuzo pale. Sogea tu, sogea tu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Yesu ni mzuri. Mimi ndimi mlango. Mimi ndimi mlango. Yoyote atakayeingia kwangu ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Kwa Bwana kuna malisho kwa ajili ya roho yako.
Kwa Bwana kuna malisho kwa ajili ya nafsi yako. Ndiyo maana Mungu ametumia gharama kubwa kuandaa mkutano kama huu. Haina maana kuwa na mahali pa kupeleka mkutano huu, lakini alijua Nyandekwa inamhitaji yeye. Alijua wewe mtu wa Nyandekwa unahitaji neno la majira haya na la muda huu. Hii ni saa yako sasa. Hii ni saa yako sasa. Yes. Yes. Sasa nisikilize, wewe uliyefika hapa mbele, amini. Unaposimama hapa mbele, hausimami mbele yetu tuliyehubiri neno la Bwana. Unasimama mbele ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa imani yako na moyo wako uende kwake, ndiko utakakohudumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoomba usishangae, omba. Mwambie Bwana Yesu, ninakupokea wewe kwa imani ndani ya moyo wangu. Unapofanya hivyo, kama kuna vifungo vimefunga maisha yako vinaachia. Kuna magonjwa yamefunga maisha yako yanaachia. Biblia inasema yoyote ajaye kwangu sitamtupa kamwe. Manake huyu Bwana ambaye umeamua kuleta maisha yako kwake, hata kutupa kamwe, hata kupungukia kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Weka mikono yako juu namna hii, alafu funika macho yako. Namkaribisha mtumishi wa Mungu, atakuongoza kwenye sala ya toba, alafu baadaye tutaenda na kukuombea. Karibu.
Sema kwa kujiamini kabisa, uko mbele za Mungu, haujasimama mbele za mwanadamu. Mbele yako yuko Yesu aliyetoa maisha yake kwa ajili yako, aliyekufa kwa ajili yako. Sema kwa ujasiri kabisa. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nimekuelewa, ninakuamini wewe peke yako ndiye uliyenipenda ukafa msalabani kwa ajili yangu. Jioni ya leo ninatubu kwako dhambi zangu zote nilizokukosea kwa kuwaza kwangu, kwa kutenda kwangu, nimekukasirisha wewe mara nyingi sana. Leo hii Bwana, nimetambua ya kwamba wewe ni njia ya kweli na uzima. Ninarudi kwako, ninarudi kwako, ninaomba unipokee, ninaomba unipokee. Ya kale yapite, yaje mapya kwangu. Kuanzia siku ya leo ninakukubali wewe, ninakupokea wewe, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu siku zote za maisha yangu. Nisikuache wewe, nikutumikie wewe, nikupende wewe, nikae ndani yako, dhambi isinishinde kuanzia leo. E Bwana Yesu, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunipokea. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kunisamehe, kwa kunisamehe, kwa kunisamehe, kwa kunisamehe, kwa kunisamehe. Kuanzia sasa ninakataa kila kazi za shetani kwenye maisha yangu. Kuanzia sasa ninakataa kila utumwa kwenye maisha yangu. Kuanzia sasa ninakataa kila vilivyokuwa vimefunga maisha yangu. Ee Yesu, unisaidie nidumu ndani yako, nikae ndani yako, nikae ndani yako siku zote za maisha yangu. Endelea kunyanyua mkono, watumishi, tutapita kwa ajili ya kuomba.
Amini kwamba Mungu amekufungua. Hii sala uliokiri, Yesu ameingia ndani ya moyo wako kwa imani. Na kama kuna vitu ambavyo vilifunga maisha yako, mwivi aliingia akaiba afya yako, akaiba uchumi wako, akaiba kazi zako, akaiba hali yako ya kiroho na ya kimwili, unafunguliwa sasa. Unafunguliwa sasa. Kwa kusudi ili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Ndio maana Mungu yuko hapa kushughulika na wewe. Endelea kuomba, usishangae, usifungue macho kuona kwamba nini kinaendelea.
Yes. Ndio. Ndio.
Hebu mtazame Bwana akuhudumie.
Yes.
Mtazame Bwana akuhudumie. Watu wa Mungu watakuwa wanapita huko kuombea.
Ndio Bwana. Katika jina Yesu Kristo Nazareti.
Kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kila roho iliyofunga maisha yao kwa namna yoyote, madamu amesema ndio kwa Bwana, haya mapepo toka, achia maisha yao, toka, achia roho zao, toka, achia nafsi zao, toka, achia maisha yao, toka, achia maisha yao, toka, achia maisha yao.
Mungu, tunakushukuru kwa sababu neema yako iko katika viwanja hivi. Na watoto wako hawa umewatangazia msamaha. Umewatangazia msamaha. Chochote kilichokuwa kimewafunga mapepo na nguvu za giza na nguvu za giza na nguvu za giza, toka kwenye toka kwenye nafsi zao. Huna cha kuwadai tena, huna cha kuwadai, huna cha kuwadai, huna cha kuwadai, huna cha kuwadai, huna cha kuwadai.
Hawa sio wa kwako tena. Ninafuta madai yoyote uliyo nayo kwenye ulimwengu wa roho, madai ya maagano, ya nguvu za giza, ya nguvu za mapepo,
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya
Naomba wahudumu waongezeke.
Kwa ajili ya kuwasaidia wahudumu muongezeke, wahudumu muongezeke, wahudumu muongezeke.
Wengine waliotoka Kahama mjini naomba muungane hapa kusaidia kazi inayoendelea.
Aropokorabashaka rapako parabashaka.
Kwa jina la Yesu Kristo, toka achia, toka achia, ufunguliwe, ufunguliwe kwa jina la Yesu, ufunguliwe, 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 ufunguliwe.
Dada Mary, Dada Mary, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Utumwa wa kila aina uliofunga maisha yao, uliofunga maisha yao, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, kwa jina la Yesu, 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 toka achia, toka achia vifungo vya kipepo, vifungo vya giza, kazi za kuzimu vinaachia maisha yao, vinaachia maisha yao, vinaachia maisha yao.
Magonjwa, mapepo, nguvu za giza, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hawa sio wako, hawa sio wako, hawa sio wako, hawa sio wako. Maropo, saidia huyo dada mtoto, sogeza hapo. Rapa sogeza haropokorabashaka. Pepo uliyekaa ndani ya huyo dada, pepo uliyekaa ndani ya huyo dada, pepo uliyesogeza, nguvu za giza, nguvu za giza mliokaa ndani ya huyo dada, sogeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Pepo, nguvu za giza, toka, achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yanatoka mapepo, yanatoka kazi za giza zinatoka, kazi za kuzimu zinatoka, hila za giza zinatoka, zinatoka, ndio, zinatoka, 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 ndio, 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 zinatoka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia.
Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza zilizofunga maisha yako sasa, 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 rapako sogeza katika damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, pepo uliyekaa ndani yake, moto unapita, unapita, unapita. Huo utumwa na hiyo madhabahu, na hiyo madhabahu, na hiyo madhabahu, na hiyo madhabahu tunavunjika sasa, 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 sasa. Awe huru, awe huru na kitovu chake, na kitovu chake.
Yes, ndio, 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 katika jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kila kilichokaa kwenye tumbo lako, kila kilichokaa kwenye tumbo lako, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, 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 inapita.
Roho za giza zilizofunga maisha yao, zilizofunga maisha yao, toka, achia, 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 toka, achia.
Unawekwa huru tangu sasa, ninakutoa kwenye huo utumwa katika jina la Yesu.
Madamu mlango umeingia, mlango umefunguliwa, yuko huru, mlango umefunguliwa, yuko huru, yuko huru, yuko huru.
Usiteseke tena, magonjwa na mapepo hayatarudi tena ndani yako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Huo mlango umefunguliwa, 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 mlango umefunguliwa.
Pakorobosaka, rapapakorobosaka, rapakakorobosaka, rapako, rapakarabashaka, rapapako.
Toka, achia, toka, achia, toka, achia kila roho ya giza, kila utumwa wa kila aina, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, kwa jina la Yesu, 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 tunaachilia hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu ya mwana kondoo itoe kila maagano.
Hivyo vifungo, hivyo vifungo, hivyo vifungo, hivyo vifungo, hivyo vifungo, hivyo vifungo, toka ndani yao, toka ndani yao, toka ndani yao, toka ndani yao. Uwanja mzima tunamwaga damu ya Yesu, tunamwaga damu ya Yesu, tunamwaga damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Agano la kwanza linatoka, agano la pili linatoka, agano la tatu linatoka, linavunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ivunje hiyo madhabahu, hayo maagano na hiyo mikataba, hayo maagano na hiyo mikataba, kwa damu ya Yesu. Uwanja mzima damu ya Yesu, uwanja mzima damu ya Yesu.
Toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia.
Injinia, injinia, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, huyu nenda naye kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ndio, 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 endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu za Mungu ziko kazini, ziko kazini, ziko kazini, ziko kazini, ziko kazini, ziko kazini, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Moto unapita ndani yako, moto unapita, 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 unapita moto, unapita moto, unapita moto, unapita moto, moto wa damu ya Yesu, moto kwenye uwanja mzima, uwanja mzima, uwanja mzima, uwanja mzima, uwanja mzima, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunaharibu kazi za giza, kazi za giza, kazi za giza, toka, haribika, toka, haribika, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Hivyo vifungo, hivyo vifungo vinafunguka sasa, funguka sasa, funguka sasa, funguka sasa, funguka sasa.
Kila roho iliyoshikilia maisha yao, hakibaki kitu, hakibaki kitu ndani yako, hakibaki kitu ndani yako.
Rapakoroboshaka, rapakarabashaka, kwa damu ya Yesu wawekwe huru.
Unakuwa huru, unakuwa huru.
Ripokoriasaka, rapakarabashaka, rapakoroboshaka, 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 rapapako, rapako, rapakoroboshaka, maropokoriasaka, awekwe huru, awekwe huru
Bwana akikuweka huru, unakuwa huru kweli kweli. Ninatangaza huo uhuru, huo uhuru, huo uhuru, huo uhuru, huo uhuru. Be free, be free, be free, be free, be free, be free, be free. Kwa jina la Yesu, mataraba
kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Karabashanda, Mantariama Baba, Rikatariama Rataka, kwa jina la Yesu, unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru, kuwaacha huru waliosetwa, kuwaacha huru waliosetwa, kuwaacha huru waliosetwa.
Maropokoroboshaka, rapakoroboshaka, kwa damu ya Yesu. Haikarabako imekwisha, tunatangaza imekwisha, hawatateswa tena, hawatateswa tena.
Rakakakakaka, ramasakata, rakaka, rikakamaya rekese, kwa jina la Yesu unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Rapokoria, rapa, rapapakoroboshaka, rapako ripokorobashaka, rakapakoroboshaka, ropokoriasaka, rakapakoroboshaka, rapako, rapapako, rakapakoroboshaka.
Nguvu zinapita, nguvu zinapita, nguvu zinapita, nguvu zinapita, nguvu zinapita, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Mama, unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru,
Kwa jina la Yesu, nikuachie, nikuachie, nikuachie.
Iliyokufunga, iliyokutesa, kuanzia sasa moto unapita.
Unaenda nyumbani ukiwa mtu huru, ukiwa mtu huru, ukiwa mtu huru kwa jina la Yesu.
Wepesi wa kichwa mpaka wewe wa mguu, uwekwe huru wewe na watoto wako, wewe na nyumba yako, wewe na nyumba yako, wewe na nyumba yako, wewe na nyumba yako, kwa damu ya Yesu.
Malango ya vipepo na ya giza yameshindwa, yameshindwa, yameshindwa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa, hayo mateso tunayakomesha leo kwa damu ya Yesu. Usiteswe tena na uwanja mzima, wasiteswe. Naomba hata kule nyuma tusimame, mpaka kule nyuma, mkutano mzima naomba tusimame. Mando robo shatarabasi maraba shatarabasi. Mungu tunakushukuru kwa kuwa uko kazini na nguvu zako ziko kazini.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema Bwana,
Unastahili Bwana, na uwezo wako uko kazini.
wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema Bwana.
Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa kuokoa. Tunawaombea watu hawa watunzwe, wasirudi nyuma. Tunawaombea watu hawa kukaa na kudumu ndani ya wokovu. E Mungu, katika damu ya Yesu, hawa na wengine wote wakae na wadumu ndani ya wokovu sawa sawa na makusudi yako. Naomba mnisikilize kwa makini ninyi mliopita hapa ambao tumewaombea. Kwa wale ambao watahitaji huduma, wachungaji wapo. Watahitaji huduma ya kubatizwa, watahitaji huduma ya ubatizo, wachungaji wapo. Na nafikiri wako tayari, si ndivyo mchungaji? Kwa wale ambao watahitaji huduma, wachungaji wapo. Lakini ninaomba tumuone kwanza Blaza ameshika pale, atachukua jina lako na namba yako ya simu. Lengo kubwa tunataka tuwaombee. Adui anapoendelea kuwafuatilia asiwapate. Tutaendelea kuomba na kuomba na kuomba kuhakikisha mnasimama ndani ya wokovu ndani ya Yesu. Kwa hiyo ninaomba kama mlivyo hivi, muingie pale mumuone huyu aliyeshika bahasha. Hivi hivi ninavyoongea unaendelea kwenda.
Pale utuandikie jina lako, namba ya simu kwa lengo la kukuombea, kuendelea kuwasiliana na wewe, kuhakikisha unakuwa katika neema ya kumjua Mungu ambaye umemwamini.
Wote hakikisha unaenda.
Pita tu pale alipo tuzo, ingia pale uweze kuandika jina lako.
Basi naomba nimshukuru Mungu wakati wanaendelea kwenda huko. Nimshukuru Mungu wakati tunakaribisha utaratibu uendelee. Mungu, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, sifa ni za kwako kwa kile ulichotenda. Umeponya, umeokoa, kubwa zaidi. Ni furaha mbinguni kwa ajili ya watu waliorudi kwako. Asante kwa kuokoa. Asante kwa kuokoa. Asante kwa kuokoa. Asante kwa kuokoa. Nasi watoto wako e Mungu, katika damu ya Yesu Kristo tunakushukuru kwa kutupa neema ya kusikia neno lako. Wale waliotoka mjini na wale wenyeji wa hapa, si bure e Bwana, katika damu ya Yesu. Tunapoondoka tunaomba kwa damu ya Yesu, kila kilichokuwa kimefungwa sawa sawa na neno lako e Bwana, ukafungue mlango kwa ajili yangu, ukafungue mlango kwa ajili ya huyo mama, ukafungue mlango kwa ajili ya huyo baba, ukafungue mlango kwa ajili ya kila aliyetoa muda wake kama sadaka kukanyaga kwenye viwanja hivi. Yeyote aliyekanyaga hapa asiondoke kama alivyokuja. E Mungu, katika damu ya Yesu, kama kuna kitu kilifungwa kwenye maisha yake, kama ulivyookoa na kufungua wengine, na huyo mama usimwache, na watoto wake usiwaache, na nyumba yake usiiache, na biashara yake usiiache, na kazi yake usiiache, na huduma yake usiiache, na chochote anachokuuliza ukatokee kwake kama jawabu. Na kama ulivyomtokea Sulemani usiku ule ukamwambia omba unachotaka nikupe. Mungu, katika damu ya Yesu, kila aliyetoa muda wake kama sadaka, e Bwana, aliyetoka mjini na wenyeji wa hapa, ukaguse maisha yake, ukaponye maisha yake, ukabadilishe maisha yake, asibaki kama alivyokuwa, katika damu ya Yesu Kristo. Utukufu ni wa kwako na heshima zote. Asante Mungu kwa neema yako. Amen, amen, amen.
Amen. Tuna tangazo moja kwa wale ambao wameokoka au kupata ubatizo wakati zile huduma za asubuhi zinaendelea au kwenye mkutano jana na mkutano leo. Kuanzia kesho saa 3, kesho kuanzia saa 3 kamili kutakuwa na semina maalum kwa ajili ya kukufundisha namna ya kukulia kile ambacho umekiamini baada ya kuokoka na kumwamini Yesu. Yesu ndiye mlango wako sasa, unakuwaje na kutembea katika huo mlango? Watumishi wa Mungu tutafika hapa saa 3 kamili kwa ajili ya kutoa hiyo semina. Kwa hiyo hata wale wenyeji pia mnakaribishwa, lakini hususani waliookoka na kumpa Yesu maisha jana na leo, na hata kwenye ziara zile ambazo tumefanya manyumbani, kutakuwa na semina maalum hapa kanisani siku ya kesho kuanzia saa 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.